Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Ma hukmu niyahati ala almayyit, ni ipi hukumu ya kumlilia maiti au kuomboleza? Ni ipi hukumu ya kumwomboleza maiti? Jawabu ni kwamba tahrumu niyahatu ala almayit, ni haramu kuomboleza juu ya maiti. Niyaha ni nini? Kuomboleza ni kufanyaje? Wahiya rafu sauti binnadbi, niyaha ni kunyanyua sauti binnadbi, kwa kupiga makelele au kwa kusema maneno fulani fulani. Rafu sauti binnadbi ni kunyanyua sauti ya juu kwa kuomba, kwa kuongea maneno ambayo hayafai. Mfano, akawa mtu anazungumza kwamba amefariki, nani atanitunza? Ameshafariki, tutaishije na hawa watoto? Amefariki, kwa kweli alikuwa ni kichwa cha familia, alikuwa ni mtu mkubwa. Ukaanza kueleza habari zake na kheri zake alizokuwa anazifanya, lakini unayasema hayo kwa lengo la kukasirika na kuchukia kwa nini amekufa. Hii ndiyo maana halisi ya annadbu, kuombeleza. Lakini pia haishii kwenye sauti tu na kuongea maneno yasiyofaa. Washaqqu athaubi, lakini pia kuchana nguo. Kuna wengine wanachana nguo wanapokuwa wamefiwa, kuonyesha kwamba jambo lile hawakulipokea vizuri. Lakini si hivyo tu, walatmul khaddi, na kuyapiga mashavu. Unapiga mashavu yako, mwingine mpaka anajijeruhi kabisa, mwingine anajitupa chini, anagaragara. Simua mnawaona hao? Mtu anagaragara, anaanguka chini, hajitambui. Haya yote ni mambo ambayo hayafai kisheria, ndiyo niyaha hiyo, kuomboleza. Lakini si hivyo tu, wanatfu sha'ri, na kunyofoa nywele. Mtu anachukua nywele zake anazinyofoa nyofoa, eti kuonyesha kwamba amefikwa na msiba sana. Wengine wanajipiga vifua, wengine wanajipiga vitu mbalimbali, vitu vyenye ncha kali, wengine wanajitoboa. Haya yote ni katika masala ambayo ya kuomboleza ni ya haramu. Lakini pia miongoni mwa hayo kuna yale wanaoyafanya mashia, kila ikifika mfungo 4 kwenye mwezi 10, basi wanajichukua na kujichoma visu na kujikata. Haya yote ni katika kuomboleza ambayo ni muharram. Wataswidul wajhi, na kupaka uso vitu vyeusi, yani mtu anapaka masizi au anafanyaje. Na kuna wengine wanavaa nguo nyeusi, nguo wanazivaa zote kuonyesha kwamba wamefiwa na kuomboleza. Hayo yote hayafai kisheria. Lakini pia wakhamshuhu, na kukwaruza huo uso. Wengine wanaupaka vitu vyeusi, wengine wanaukwaruza na kuparura huo uso. Yote anayafanya haya mtu jazaan ala almayiti, na yote anayafanya kwa sababu ya kufadhaika na kupapatika kutokana na yule maiti ambaye aliyefariki. Lakini pia waduau bilwaili, na kujiombea maangamizi. Mtu anasema ni bora ningelikufa mimi kuliko alivyokufa huyu. Simshaye kusikia maneno kama hayo? Mtu anasema bora nife mimi, naomba Mungu uniondoe mimi kuliko kumuondoa kipenzi cha watu. Labda mtu alikuwa anasaidia sana mtaani, alikuwa anasaidia familia, ukiomba tatizo lako lolote basi yeye analichukua. Basi mtu hufikia husema haya maneno. Haya ni maneno ya kufuru, ni maneno mabaya ambayo Muislamu anatakiwa kuyaepuka.
Na hususan wakina mama wakina mama huwa wanayafanya haya mambo sana. Kina mama wengi wamekosa subra, wamekosa roho ile ya kuamini kwamba kila jambo linalotokea ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nakuhusieni wakina mama, acheni kabisa mambo kama haya. Kama mlikuwa mnayafanya, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofikwa na msiba, basi ni wewe kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baada ya hapo ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe kilicho bora kuliko kile ambacho umekipoteza. Kwa hiyo mambo ya namna kama hii na mengineyo ambayo yanajulisha mtu kufadhaika kutokana na qadhaa ya Allah, kutokana na hukumu ya Allah na kadari yake, wa adami sabri, na haya yote yanajulisha juu ya kutokuwa na subra. Wadhalika haramun, kwani mambo hayo ni haram, wa kabira, na ni madhambi makubwa, kama ilivyokuja katika Sahihi Bukhari na Muslim, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna, si katika sisi, hayupo kwenye mwenendo wetu sisi kama ahlu sunna, hayupo kwenye mwenendo wa Uislamu. Yupi huyo? Man latama alkhududa, yule ambaye atakayekuwa anayapiga makofi, kwa sababu anapiga makofi kwenye mashavu yake kwa sababu ya kufadhaika kutokana na kifo. Hiyo ni hadithi sahihi. Washaqa aljuyuba, na akachana nguo, akachana mifuko, akachukua nguo yake sehemu ya juu, sehemu za mifuko ya nguo anachana, wengine kwenye kora za nguo wanachana. Hii yote kuonyesha kufadhaika. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaita akaomba uombaji wa kijahili. Ndio ule analalamika, nitafanyaje? Ndo alikuwa tegemezi langu, tutakula wapi sisi, watoto atasomesha nani? Mtu anahangaika, analia. Haya yote ni haramu, hayafai kwa Muislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema huyu mwenye kulingania maneno kama haya, mwenye kusema maneno kama haya, huyu si katika yeye, yani si katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha aidan, na miongoni mwa hizo hadithi pia, annahu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema annahu bari'un minasaliqa, Allah anasema Mtume yuko mbali na mwanamke saliqa. Saliqa ni yupi? Hiya allati tarfa'u sautaha inda almusiba, ni yule mwanamke ambaye ananyanyua sauti yake wakati wa msiba, amefiwa anaanza kulia kwa sauti, ndiyo anaitwa asaliqa. Lakini pia Mtume yuko mbali na nani? Walhaliqa, na mwanamke haliqa. Haliqa ni mwanamke gani? Hiya allati tahliqu sha'raha, ni yule mwanamke ambaye ananyoa nywele zake inda almusiba, wakati wa kufiwa. Kuna baadhi ya watu au baadhi ya makabila wanapofiwa utaona wajukuu, watoto wote na watu wa familia ile wote wananyolewa vipara. Hii kwa sababu ni mila, wanasema. Hayo yote ni katika mambo ya jahilia, na Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko mbali na mwanamke wa namna kama hiyo. Na imekuja ukiangalia hapa hizi sura, hizi sifa zote zilizokuja, inaoneka ni mwanamke, wanawake ndio wana tabia hii. Haikuja katika sigha ya mwanaume, zimekuja katika sifa za wanawake. Ukiangalia hapa, as-saliqa ni mwanamke ambaye ananyanyua sauti, alhaliqa ni mwanamke ambaye ananyoa nywele, washaqa, na yule mwanamke ambaye shaqa. Shaqa ni mwanamke gani? Ni hiya allati tashuqqu thiyabaha inda almusiba, ni yule ambaye anachana nguo zake wakati wa kutokewa na msiba, anachana nguo, anapasua, kwa maana amechanganyikiwa na Jambo lile limemfadhaisha. Lakini pia katika Sahihi Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana naiha, amemlaani yule mwanamke mwenye kuomboleza, walmustamia, na mwanamke anayesikiliza. Yaani yule anayepiga makelele anaomboleza amelaaniwa, lakini pia walmustamia, na yule anayesikia. Yaani hapa hata wewe ambaye unakusudia kusikiliza yale maombolezi yale kwa sauti, yale makelele umeyaridhia, basi na mwanamke wewe unaingia katika waombolezaji. Kwa maana unachotakiwa hapa, kwa maana mwanamke ambaye anaomboleza kwa kupiga makelele na mwingine yuko pale hamkatazi wala hamnyamazishi na kumpa nasaha, basi hukumu yake na yeye anahesabika kwamba ni mtu ambaye ameriridhia jambo lile, naye anaingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwao ni mambo ambayo ya mabaya sana, ni mambo ambayo mtu anatakiwa ajiepushe nayo, ni mambo ambayo yanahitajika umakini. Kwa hiyo fayajibu alaiki, ni wajibu kwako ayatuha al-ukhtu almuslima, ewe dada yangu wa Kiislamu, ewe mama yangu wa Kiislamu, ni wajibu kwako wewe tajannubu hadha al-amal, kujiepusha na amali hizi almuharram zilizokuwa za haram, inda almusiba, wakati wa kutokewa na msiba. Wa alaiki bisabri wal ihtisab, unawajibika wewe kuwa na subira na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta takuna almusibatu fi haqqiki takfiran lisayiatik, ili iwe wewe kwako wewe kwa ule msiba ni jambo ambalo Allah atakufutia madhambi yako. Kuwa na subira ili msiba wako ule iwe ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako na kuzidisha katika mema yako. Inafaa kulia, kulia kunafaa kumlilia maiti lakini sio kwa kuomboleza wala kufanya matendo ya haramu wala kuchukia tukio lile la kufa, kwa sababu kufa ni kadhaa za Allah, ni hukumu za Allah na kudura zake. Kwa hiyo nakuhusieni wamama na Waislamu wote kwa ujumla ambao wanaweza wakasikiliza maneno haya, basi wayazingatie. Huu ndio muongozo sahihi wa Uislamu. Na wale wote ambao hawakuhudhuria leo, basi ni waombe wafikishe ujumbe huu kwa wenzao, ili kwamba elimu hii iweze kuenea kwa jamii na hatimaye watu tusimame katika manhaju salafia, tusimame katika manhaju salafi, tusimame katika Uislamu wa sawasawa katika kuipeleka mbele dini yetu ya Kiislamu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.